Watoto, hem njoni hapa. Hem njoni hapa.
Shikamoo.
Marhaba, mjambo. Aha. Nenda wapi?
Nyumbani.
Nenda wapi?
Nyumbani.
Nyumbani wapi?
Pale tu sio mbali.
Ha?
Pale tu sio mbali.
Hapo ndo nyumbani kwenu?
Eh.
Nyumbani kwenu wewe.
Eh.
Na wewe nyumbani kwenu wapi? Wana wewe nyumbani kwenu ni pale?
Hapana, hapana, hapana.
Eh? Eh? Wewe pale sio nyumbani kwenu. Sasa hizi jioni saa 12 jioni mnaenda wapi? Unaenda wapi?
Aenda kufundisha kaka.
Eh?
Aenda tusheni.
Anaenda wapi?
Tusheni.
Anaenda tusheni.
Mm.
Huyu anaenda tusheni.
Eh.
Wewe unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Nyumbani.
Mm.
Sasa nyumbani kwenu ndio kuna tusheni?
Eh.
Eh?
Eh.
Wewe umesema anaenda tusheni.
Eh.
Eh, uko tusheni kuna wanafunzi wangapi?
Mmoja tu ndio.
Eh?
Mmoja.
Mmoja.
Eh.
Huyu hapa ndio mwanafunzi wa tusheni kwa kakako wewe.
Eh. Eh. Eh.
Kwa kakako anataka huyu asome tusheni kule.
Eh.
Eh, na wewe wazazi wako wanajua kama unaenda tuition?
Ndio, ndio.
Eh? Wewe unakuwa wangapi darasani wewe?
Wa 25 au 26.
25, 25, 26.
Au 26. Eh.
Na wewe unakuwa ngapi darasani?
Wa kwanza au wa pili?
Wa kwanza au wa pili? Kwa wewe huyu anasema kweli?
Eh, kweli.
Sasa huyo kakako anayefundisha tuition, anayefundisha tuition, kwa nini kashindwa kukufanya wewe uwe wa kwanza au wa pili?
Kwa sababu mimi sina akili ndio maana nataka kumfundisha mwenye akili.
Eh?
Mimi sina akili, nataka kumfundisha mwenye akili.
Wewe una akili?
Nataka kumfundisha mwenye akili.
Wewe mtoto, ila akili ya kumuita huyu kwao aje tuition ndio unayo. Eh?
Eh, nayo. Eh.
Ya kumuita huyu aje kwa kakako ndio unayo.
Eh.
Na wewe pumbavu wewe. Wewe hebu nisikize vizuri. Huyu anashika nafasi ya 25, 26, kakake kashindwa kumfundisha ndio akufundishe wewe ili uwe wangapi? Nakuuliza. Hiyo nafasi ya kwanza ya pili umefundishwa na kakake huyu?
Hapana, hapana.
Eh? Kakako anataka kufundisha wewe ili uwe wangapi?
Ili nifaulu mtihani.
Kwani shuleni ufaulu saizi? Eh?
Nafaulu, ila nataka nifaulu zaidi.
Ufaulu zaidi?
Eh.
Nisikize vizuri wewe mtoto. Na hiyo tuition anafundishia wapi?
Nyumbani.
Eh?
Nyumbani.
Nyumbani.
Eh.
Anafundishia nyumbani.
Eh.
Wazazi wenu wapo?
Hawapo.
Eh?
Kwa sasa hawapo.
Hawapo.
Eh.
Kwa hiyo kakako anataka akae na huyu afundishane tuition.
Eh.
Nyinyi vitoto ndio mgua mnaharibikiwa hapo. Hivi vitoto vya kike mnaharibiwa na watoto wenzenu wa kike. Wewe ndio unayekaa kuharibu wenzako wewe hapo. Unampeleka mwenzako kwa kakako, si ndio?
Ndio.
Unataka mwenzako kaharibike.
Hapana.
Tena huyo kakako wewe unampeleka huyu kwa kakako akafundisha tuition, akaharibikia huko, si ndio?
Hapana.
Akaharibika. Wewe toka zako hapa. Pumbavu tena huna akili. Yaani huyu mwenzako unampeleka kwa kakako, unasema unampeleka tuition. Kaka kaanza kufundisha tuition, aanzie kufundisha huyu tuition.
Mi kakaangu amesoma, yupo chuo.
Amesoma?
Amefika hadi chuo amaliza.
Kwa kufika chuo ndio akajifunzia kwa mwenzako kufundisha tuition.
Mm.
Na kuuliza, afu wewe kitoto wewe.
Eh.
Wewe kitoto wewe. Nikwambie jambo moja. Kakako amekutuma ukamuite huyo, si ndio eh?
Ndio.
Ili amfundishe tuition.
Ndio.
Wewe unaijua nia ya moyoni ya kakako?
Sijui.
Unaifahamu?
Sijui.
Je, akienda kumbaka mtoto wa watu utafurahi?
Hapana.
Akienda kuharibu mtoto wa watu wewe utafurahi?
Hapana.
Na wewe unajua nia ya huyo kakako?
Hapana.
Wewe unashika nafasi ya kwanza darasani mwanangu. Tena ni mtoto mzuri kabisa, lakini unaenda kuitwa na mwenzako uende kwa kakako. Hiyo nafasi ya kwanza unaipateje shuleni? Eh? Na kuuliza unaipateje? Si unajisomea?
Ndio.
Ndio unashika nafasi ya kwanza.
Ndio.
Leo unataka huyu akakupe nafasi ya kwanza, kakake huyu akakupe nafasi ya kwanza darasani. Eh? Sikiliza nikwambie bibi. Hii kakako anavyokutumatuma kwa watoto wa kike, usikubali, utakuwa mharibifu. Tena afadhali wewe uende kwa rafiki yako huyu akufundishe ili ufanye vizuri darasani. Unanisikia?
Ndio.
Yaani wewe uwe unaenda kwa huyu mwenzako anayeongoza darasani, upate siri za mafanikio yake ili na wewe uanze kufanya vizuri shuleni. Unaelewa vizuri eh? Yaani ili uibe mafanikio, upate mafanikio, nenda kwa huyu mwenzako. Sio unamchukua mwenzako kumpeleka kwa kakako. Sio tabia njema. Yaani utakuwa huna tofauti na mchawi, unaenda kuharibu mtoto wa mtu.
Unamwita rafiki yako lakini unamharibu. Kakako akimfanyia huyu mabaya, dhambi utaibeba wewe. Mnanisikia vizuri?
Ndiyo.
Acha kutumwa tumwa na kakako kwa watoto wa kike. Umenisikia mama?
Ndiyo.
Sasa hapa geuza, nenda kwenu na wewe nenda kwenu. Unasikia vizuri? Nenda kwenu na wewe nenda kwenu.